Power.
Power!
Kwa majina naitwa Daud Bosire, mimi ni mkaaji wa Nakuru West, tena ni mwanachama wa bunge la Nakuru County. Jambo la kwanza, mimi nataka hii ujumbe iende Oburu Odinga. Wacha nikwambie mzee Oburu Odinga, ati unataka kutoa Wakenya, sijui ni Wakenya ama ni Wajaluo, ati unataka kuwatoa Singapore uwapeleke Kanani. Sasa Singapore sasa kama Raila mwenyewe alishindwa kufukuza kufanya watu wavuke ng'ambo ile, na wewe ni nani eh? Hata chama una chama ya ndugu yako mtoto mdogo mwenye nakufuata ndio unalilia eh? Sasa hiyo chama sio yako Oburu Odinga, ni ndugu yako mdogo. Na desturi na mila ya Mjaluo, mtoto mdogo hafai kukuwa na chama. Wewe ukiona hivi, hata mimi najua, mimi nafuatilia mila ya Wajaluo. Mzazi hawezi panda, huwezi panda mahindi kama mzazi hajapanda. Kama kijana mkubwa hajapanda ama hajajenga nyumba, huwezi nini. Hiyo ni mbaya sana Oburu Odinga, hiyo ni mila mbaya sana. Unataka utuelekeza mahali pabaya. Ati unataka kutoa watu kutoka Kanani waenda Singapore. Kati ya Singapore na Kanani ni gani tunafaa tufike?
Kanani.
Ni sini Kanani.
Yes.
Kama Raila alishindwa kutufikisha ile ng'ambo ile, wewe ni nani unatuambia unataka kutupeleka Singapore? Sijui Singapore na Kanani. Wacha nikwambie mzee, unataka kupoteza Wajaluo na Wakenya kwa jumla. Wewe na wewe na Gladys Wanga, mimi nataka mnataka kupoteza jamii ya Wajaluo. Kwa sababu gani? Nyinyi Wajaluo wale ambao wanataka kuvuka ng'ambo ile, nyinyi mnaenda kuwavuruta nyuma. Kila kijana ambaye ni kijana chipukizi, ni kijana ambaye anapendwa na kwa Kenya. Na nyinyi wengine mnakuwa na uwivu, mnasema huyo kijana sio Mjaluo.
Hey.
Kwa sababu mimi najua Wajaluo wote ni weusi, lakini Mungu alimjalia akakuwa mweupe. Babu Owino huyo ni kijana wa Kenya, wanatambua.
Hey.
Sio nyinyi Wajaluo peke yake ndio mnaweza tambua kiongozi.
Hey.
Babu Owino anatambulika na Kenya mzima.
Si ndio?
Huyo ndio kiongozi tunajivunia. Wakiwa na Sifuna, hawa ni watu. Kwa nini serikali saa hii inaanza kutetemeka kwa ile mikutano?
Hey.
Ati hiyo mikutano, kwa nini mikutano yenu wananchi wa Kenya hawakuji kwa mikutano yenu? Huko Mombasa ni watu wangapi mlikuwa nao? Oburu Odinga, we ni mzee, mpaka wewe ulistuka wakati uliangalia, ulistuka.
Imeenda. Kauni.
Ndugu yangu, mimi nakwambia Oburu Odinga, hatutaki ufuate ndugu yako mapema hivyo, tunataka ukaekae ndio one hii serikali vile inaenda kuchukuliwa. Ruto anakudanganya, anakutumia kama jamii ya Wajaluo wanataka kukua kama daraja kila mwaka. Sasa wewe unasema kama huwezi pewa deputy president, nyinyi hamtaki kupewa deputy president, ati mnataka pesa sijui milioni sijui 15 sijui ni bilioni 15. Hiyo pesa sasa, hiyo ndio nataka kupata hiyo pesa ufanyie nini? Na wengine wataenda wapi? Oburu Odinga, ndugu yako hakukuwa anafanya kazi siasa kama hiyo. Wewe unataka kupoteza Wajaluo na wale ambao wanakufuata. Hatutaki kusikia vitu kama hiyo. Wale watu ambao waliungana na William Ruto, Raila alisema mkataba yao ni kufika 2027. Ikifika hapo wasimamize kiongozi mwenye atasimama urais
Kama babu.
kama kijana Babu Owino.
Hey.
Kama nyinyi wenyewe mmekuwa na roho mbaya, mnapenda mnatumia propaganda na mnatoa Sifuna. Na sasa kama baba yeye ndiye alichagua Sifuna, kwa nini hakumtoa? Eh? Kwa nini hakutoa Sifuna? Na nyinyi mnakuwa na roho mbaya. Na William Ruto ndiye anatumia watu, wanatoa watu tu hivyo kienyeji kienyeji. Na wale ambao wanavotolewa kwa serikali ni wale ambao wako na umaarufu kama Rigathi Gachagua. Eh? Sasa nyinyi mtaenda wapi? Hakuna mahali mtaenda. Nyinyi ni kudanganya wa Kenya tu, ni kuzunguka Kenya mzima na hakuna umati. Sasa mahali penye watu wako wengi, hizo ni kura, si ati mnasema ati ni watu wengi. Mnajuaje ati ni watu wengi? Kwa nini nyinyi hamwezi sanya watu eh? Sasa kama nyinyi serikali, kama hamuna uoga, kwa nini mlienda kwa ile mkutano ya kina Babu Owino, kina Sifuna huko Western, mkaenda kurusa vitoa machozi? Kama sio uoga mko nayo. Hiyo ni jambo mbaya sana, na sisi tunakemea kama wananchi wa Kenya. Hiyo kitu mmeambukizwa kutoka Uganda, Kutoka Tanzania imekuja hapa Kenya. Sasa unajua Kenya iko na demokrasia. Kenya huwezi ongoza na kimabavu. Hiyo itawezekana hata kidogo. Na mimi nasikia wenzangu hapa wanasema ati serikali sijui nini. Sasa mnataka watoto wakose kusoma kwa sababu serikali itaki watoto wasome. Sasa watoto wanaambiwa waende shule. Wakifika shule atunaenda bila uniform. Sasa ni shule gani? Hapo ni kwako unatuma mtoto aende kusoma bila pesa, bila school fees, bila uniform.
Eh, waulize.
Kwani huko ni soko? Eh? Mnatudanganya. William Ruto ulitudanganya sana. Mimi mwenye nilichagua ni Raila Amolo Odinga na kura yangu ikaogelea hivyo. Huyo ndio nilijua rais wangu alifariki. Na nini nahuzunika. Na siwezi kukua na upande wako. Kama nilikuwa napenda Raila Amolo Odinga, siwezi kufuata mtu mwenye sikupigia kura. Mwenye nilipigia kura ni Raila Amolo Odinga, baba yetu mwenye alifariki, na alikuwa anajali kila kabila. Yeye hakukuwa na ukabila. Raila Amolo Odinga ni mzee ambaye alikuwa na ujasiri. Huyo mzee aliteseka wakati hawa wanafiki walikuwa wanamtesa. Hii serikali ya huyu mwenye ako kwa uongozi, huyo Moi ndiye alitesa Raila Amolo Odinga vibaya sana. Alimweka Nyayo House, alikuwa anafinywa. Raila Amolo Odinga aliteseka. Na huyo mtu ndio mnafuata. Wacha niwaambie, huyo jamaa sio mchezo. Endelea kufuata yeye tu, tunawaangalia kutoka kwa umbali. Wakati atafinya nyinyi ndio mtakuja kujua huyo jamaa alikuwa aina gani. Eh?
Tafinya.
Mnatuambia ati Wakikuyu. Wakikuyu sio watu wabaya. Hapa Nakuru County Wakikuyu sana sana ndio tunafanya kazi, ndio tunawafanyia kazi. Hata hawa jamii wenye wanaongoza, eh? Hawana hata factory, hawana hata industry, hawana chochote, hawana. Najua kama mimi mwenyewe mimi nafanya kampuni ya security. Wakikuyu ndio tunafanyia kazi ya security, wengi ndio wako na security. Hao wenye mnasema wameongoza miaka 24 na huyo ndugu yao na ndiye anaenda kumaliza miaka ya 29. Sasa ni nini wamefanya kitu ya maana? Eh? Ni kitu gani yenye mnajivunia nayo? Ati wakale wamefanya hivi? Mnatarau Wakikuyu. Wakikuyu hawana roho mbaya. Wakikuyu ni watu ambao wanajipigania, ni watu ambao wako na bidii. Jambo lingine la mwisho, mimi nataka kusema hivi. Rigathi Gachagua wako njiani anakuja Friday.
Yeah.
Wakiwa na Martha Karua, wakiwa na Kalonzo Musyoka, wakiwa na Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, natembea sijui kama atakuja na Babu Owino kama anakuja tu. Hawa ndio tunataka, hawa ndio viongozi tunataka. Tunataka mkuje, tuko na security. Msitishwe na serikali ati mnakuja kutupiwa vitoa machozi hapa.